Mtazamaji wa Jamvi Online TV, subara kheri, niseme hivyo, Ijumaa nzuri na tulivu kabisa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, nipo na wewe leo katika kuhakikisha kwamba unapata vile vichwa vya habari vya magazeti vilivyoweza kujitokeza asubuhi hii ya leo, na niseme tu karibu sana sana na sana, nikualike na kukaribisha katika moja kati ya vipindi vyetu vizuri bora kabisa. Morning Crew ya leo katika uchambuzi wa magazeti utakuwa nami. Haya, asubuhi hii nina gazeti la Jamvi la Habari, gazeti mama kabisa la hapa nyumbani. Wakati huo pia na gazeti la Majira na gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo na gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Na moja kwa moja nikamate gazeti la Jamvi la Habari ambalo lina habari nyingi na kemkem. Moja kati ya habari zilizobeba uzito asubuhi ya leo ni pamoja na habari ambayo imetikisa kweli. Magufuli aokoa jahazi Chadema, amlipia faini shilingi milioni 38 kati ya milioni 40 alizokuwa anatakiwa kulipa mbunge ili atoke gerezani Segerea. Familia mwangukia Rais Magufuli na kumuomba amsaidie kulipa faini ya shilingi milioni 40 aliyokuwa anashtakiwa nayo. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. Na huyu ni mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, ambaye amesaidiwa fedha hiyo. Ukipata gazeti utapata kusoma kwa uzuri kabisa ukurasa wa ndani wa gazeti hili, ukurasa wa 4. Funga kazi ya JPM miaka 5 inajibu maswali yote magumu yaliyokuwa yakiulizwa zaidi ya miaka 50 ya uhuru. Nini kimeelezwa humo? Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa ndani. Haya, DPP amcharukia vikali Lema kwa uzandiki na uchochezi wake. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari limeandika kabisa. Na gazeti lenyewe hili likiwa lina muonekano huu hapa. Ukijipatia nakala basi itakuwa vizuri kabisa, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Nikamate gazeti la Majira asubuhi ya leo, gazeti la kila siku huru na gazeti zuri kabisa. Magufuli amlipia faini mchungaji Msigwa ni shilingi milioni 38, amtoa gerezani. Halima Mdee Bulaya Matiko nao watinga uraiani. DPP afunguka kuhusu hukumu vigogo Chadema. Utapata kusoma kwa uzuri ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili la Majira. Wanavyuo China wanaendelea na masomo, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili asema Kassim Majaliwa, waziri mkuu. Utapata kusoma kwa uzuri ukurasa wa 4 wa ndani imekuwaje. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya mbalimbali nchini China waliozuiwa kutokana na mlipuko wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona wote wanaendelea na masomo yao vizuri kabisa kwa njia ya mtandao. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma maneno hayo. DPP amkalia kooni Lema, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri, mtazamaji wa Jamvi Online TV. RC Lindi afuta viwanja visivyo halali. Habari nyingi na kemkem utapata kusoma katika gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Ukijipatia nakala basi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Haya. Moja kwa moja sasa ni kamate gazeti la Mwananchi tarehe 13 leo Machi 2020, wakati ikiwa limeandika kwa uzuri kabisa. Magufuli atia mkono faini ya vigogo Chadema, amlipia Msigwa kumtoa gerezani, chama nacho chamlipia. Haya, utapata kusoma kwa uzuri. Mdee Bulaya na Matiko watoka jela, Mbowe Heche bado ngoma nzito. Utapata kusoma kwa uzuri katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. DPP kula sahani moja na Lema, yeye amjibu. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili limeandika kwa uzuri pia. Haya, ATCL ya tinga ya kumlazi ATCL yaeleza korona inavyotibua biashara. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili limeandika kwa uzuri kabisa. Uchaguzi huru haki uanze sasa, asema Hashim Rungwe. Utapata kusoma kwa uzuri katika ukurasa wa 5 na wa 6. Ni moja kati ya makala hizo utapata kusoma kwa mapana kabisa. Haya.
Kwa gazeti hili likiwa lina habari hizo ndio zimebeba uzito na likiwa lina muonekano huu hapa. Gazeti la Mwananchi, mtazamaji wa Jamvi Online TV utapata kusoma kwa mapana na marefu kabisa. Habari Leo linaandika nini? Lasema wenye VVU homa ya ini kupandikizwa figo. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam itaanza kupandikiza figo kwa wagonjwa wenye vihatarishi kiwango cha juu, ikiwemo wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU yani, na homa ya ini. Pia wagonjwa waliowahi kupandikizwa figo lakini zikashindwa kufanya kazi vizuri, hawa nao watahitaji kupandikizwa mara ya pili. Wakati huo pia katika hatua hii wasio na undugu nao watanufaika ikiwemo mke na mume. Magufuli amokoa Msigwa, ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili limeandikwa kwa uzuri kabisa. Maeneo 23 mafanikio ya serikali. Wasomi wanasiasa wachambua mpango wa bajeti mwaka 2020 2021. Utapata kusoma kwa mapana. Viwanda vitagusiwa pia, elimu bila malipo, madaraja makubwa, ujenzi wa SGR, huduma ya afya, barabara pamoja na maji, bwawa la umeme Nyerere. Wakati huo pia ununuzi wa ndege, masoko ya madini. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili litakueleza kwa uzuri kabisa na lina muonekano kama huu hapa, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Nikikamata na gazeti la Nipashe asubuhi ya leo, uchunguzi sakata la Lugola Andengenye wafanyiwa kazi. Ukurasa wa tatu wa ndani wa gazeti hili limedadavua kwa uzuri kabisa. JPM amlipia faini Msigwa, Chadema pia yamlipia. Mnyika walimu nao mambo shwari, mwalimu nao mambo shwari, limeandika hivyo. Mdee alonga baada ya kutoka gerezani. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Haya, shirika la ndege ATCL limetangaza kusitisha mpango wake wa kuanza safari za Dar es Salaam Guangzhou China kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Mama na mwana wauawa kinyama. Ukurasa wa tatu wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri, wameandika nini, imekuwaje, wapi ilitokea nini. Basi ukipata nakala ya gazeti hili utasoma kwa mapana. DPP amkaba Lema, ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili imeandikwa vizuri kabisa. Haya, gazeti hili mtazamaji wa Jamvi Online TV linaonekana kama hivi, likiwa limesheheni habari nyingi na nzuri. Nikihitimisha kwa habari za kurasa za mbele zilizojiri hii leo na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu likiwa lina habari inayobeba uzito siku ya leo. Chadema CCM wapishana Segerea. Magufuli atoa shilingi milioni 38 kuchangia faini ya mchungaji Msigwa. Familia yatoa milioni 2. Chadema nao wadai wamemlipia shilingi milioni 40 alizotakiwa kulipa. Atoka Segerea kivyake, agoma kuzungumza na waandishi wa habari. Kina Mdee waeleza sababu za kuomba wananchi kuwachangia, wadai akaunti zao hazina fedha. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili limeandika kwa unono kabisa. Corona yaifanya Marekani ifunge mipaka na Ulaya. Imeandika hivyo ukurasa wa 19 wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Mbaloni kumuua binti wa kazi kwa kichapo akituhumu kuiba shilingi 50,000 za Kitanzania. Mama achinjwa, mtoto aliyembeba mgongoni anyongwa. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili limeandika kwa mapana na marefu. Hizo ndizo habari zilizojiri katika kurasa za mbele za magazeti ya leo hapa nyumbani. Haya, nikihitimisha na kurasa za nyuma za michezo siku ya leo, nikianza na Jamvi la Habari Sport siku ya leo likiwa limeandika ukurasa wa nyuma, nalo limeeleza kwa uzuri kabisa. Liverpool yashindwa kutetea ubingwa Ulaya, ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri, mtazamaji wa Jamvi Online TV ukijipatia nakala. Yanga ya chapwa na KMC goli 1-0. KMC kujiinua kidogo hadi nafasi ya 16, mashabiki wake walia Kama watoto uwanjani. Gazeti hili limeandikwa kwa unono kabisa. Mbio za Ngorongoro Mini Marathon kufanyika April 19 mwaka huu. Utapata kusoma kwa mapana na marefu ukipata gazeti hili, na linaonekana kama hivi mtazamaji, ukimwangalia Mo Salah huyo. Haya, moja kwa moja sasa nikamate gazeti la Majira. Kimichezo kunani linasemaje? Ushindi dhidi ya Simba wailevya Yanga, wakubali kichapo kwa KMC FC. Watoto wa Kinondoni, Kino Boys hao. Maneno hayo katika gazeti la Majira. TPLB waonya Simba kuchelewa uwanjani. Limeandika hivyo gazeti hili la Majira katika habari za michezo siku ya leo asubuhi, Ijumaa safi kabisa, na utapata kulisoma kwa uzuri ukipata nakala yako. Email aitaja Simba kichapo cha KMC. Yanga kabla ya kucheza na KMC jana ilimfunga Simba bao 1-0 katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini jana wamekubali kichapo cha goli 1 kwa KMC. JKT Polisi kazi ipo michuano ya RBA hii leo, watapata kuchuana. Kuna michuano inaendelea kuna michuano ya majeshi nadhani, kwa hivyo leo watakutana. Haya, corona ya zua jambo Real Madrid, utapata kusoma kwa uzuri ukipata nakala, na linaonekana kama hivi gazeti la Mwananchi michezo siku ya leo asubuhi, nzuri kabisa, na pengine ukilipata itakuwa kupata habari nyingi nyingi. Haya, Habari Leo michezo, gazeti linaandika Yanga haisomeki, likiwa limeandika hivyo kwa uzuri, utapata kusoma ndani humo. Na hapa kuna habari picha inayomuonyesha kiungo wa Yanga Patrick Sibomana akijaribu kuwatoka wachezaji wa KMC Hassani Kaparata na Ismail Gambo wakati wa mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam jana. KMC ilishinda bao 1-0. Haya, utapata kusoma kwa uzuri ukipata nakala yako. Mobeto atamani mume atakayempenda atakayependana naye. Haya. Ubachela nao wakati mwingine sio mzuri sana. Santro nyuma kamera, wewe unaye? Utajua. Haya, Simba Sports Club yapewa onyo kali na nani, imekuwaje? Jipatie nakala. Kocha Singida aitaja Yanga kichapo cha Simba. Haya, kurasa za ndani za gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Haya, hili ni gazeti la Habari Leo. Jipatie nakala, kila kitu kitakwenda sawa. Haya, Nipashe michezo, Sylvain alia Singida kupigwa goli chache, goli 8. Hata huruma. Haya, utapata kusoma kwa uzuri amesemaje, nini kipo. Basi ukijipatia gazeti la Nipashe utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Furaha Yanga yaishia Kinondoni, Simba roho kwatu, wadai watani zao ni maji kupwa maji kujaa. Kelele nyingi, lakini imeandikwa hivyo. Utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Hivyo. Lugan augua corona, Ronaldo ajifungia Ureno. Sakata lile mchezaji Cristiano Ronaldo wakati akiwa amegoma kurudi katika kuendelea na majukumu yake. Gazeti linaonekana kama hivi la Nipashe asubuhi ya leo. Nikihitimisha asubuhi ya leo na gazeti la Mtanzania, michezo lilikuwa limeandika Yanga yairahisishia Simba ubingwa, yapigwa bao 1-0 na KMC. Emil atoa kisingizio. Emil huyo kocha wa timu ya Yanga. Sylvain ataka Simba iwe imara zaidi. Gazeti limeandika hivyo. Tom Hanks na mkewe wakutwa na corona, ni mwigizaji wa Amerika huko. Haya, gazeti hili litakueleza ndani imekuwaje, nini kipo, ili upate kusoma kwa uzuri kabisa. Nikiwa kama kawaida nihitimishe na kibonzo, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Mzee Baba, kama kila siku ilivyoada, tunahitimishaga na kibonzo cha Mzee Baba. Leo Mzee Baba akiwa na rafiki yake anaulizwa sasa, hivi ni nchi gani inalima pilipili kwa wingi? Mzee Baba anajibu India. Lakini rafiki yake anamuuliza tena, huko India ni mbali sana? Mzee Baba anajibu, itakuwa karibu kwa sababu pale kazini kwetu kuna Muhindi anakuja na baiskeli kila siku. Haya, asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV, nikushukuru Kwa kuwa nami kwa uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, lakini nikushukuru pia nyuma ya kamera Santro akiwa amesababisha vizuri kabisa. Bila shaka tunakutana kwa wakati mwingine. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike peji zetu zote. Mimi naitwa Stanislaus Kivumbi au Kivumbi maarufu, kiniita hivyo utakuwa hujakosea.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.